Habari gani mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ndio KTV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema wanawake zaidi ya 1300 wa baraza la wanawake Chadema yani BAWACHA waliokuwa safarini kuelekea mkoa wa Mara kushiriki maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hawajulikani walipo hadi sasa. Kupitia taarifa kwa umma imetolewa leo, chama hicho kimeeleza kuwa mbali na wanawake hao kutofahamika walipo, wengine zaidi ya 2850 wamezuiliwa na jeshi la polisi walipokuwa wakisafiri kuelekea Musoma mkoani Mara, huku baadhi ya wao wameshushwa kwenye mabasi na kurudishwa walipotoka au kupelekwa katika vituo vya polisi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, miongoni mwa waliokamata ni katibu mkuu wa BAWACHA ambaye ni Pamela Masai ambaye anadaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi pamoja na wanawake wengine waliokuwa wakielekea kwenye kilele cha maadhimisho ya siku hiyo. Chadema imedai kuwa jumla ya wanawake 6912 waliokuwa wakielekea Musoma wanashikiliwa au kushiriki maadhimisho hayo ya siku ya wanawake duniani iliyopangwa kufanyika Machi 8, lakini baadhi yao wamezuiliwa njiani na hata kabla ya kuanza safari katika mikoa mbalimbali. Chama hicho kimeeleza kuwa matukio ya kukamata na kuzuia wanawake hao yanaonekana zaidi katika mikoa ya Dodoma, Pwani, Morogoro, Geita, Simiyu, Singida, Iringa na Mara ambapo mabasi yaliyokuwa wakisafirisha wanachama wao yalizuiliwa na abiria walishushwa. Katika taarifa hiyo, Chadema pia imeitaka serikali na jeshi la polisi kuwaachia mara moja wanawake wote waliokamatwa na kuzuiliwa ili waweze kuadhimisha siku yao ya wanawake duniani wakiwa huru. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Dio TV. Hiyo ni taarifa ambayo imejili katika siku ya leo maeneo tofauti tofauti, ambapo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA wamekuwa wakishikiliwa katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi. Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.